Chama chetu kina taratibu. Kamati ya maadili ni chombo halali kilichokuwepo kwenye chama. Unaitwa kama kuna jambo, sisi huko ofisi kwa tulijui jambo gani walilomuitia, lakini lifika level yetu tutajua tu kwamba kuna tatizo gani. Yeye ameitwa na mimi nimpongeze, ameitikia wito alioitwa kwenye tawi lake, sijui huko huko ndo anajua amemuitia nini. Na maadili yapo, hata tunapokuwa na vikao vyetu vya kitaifa, tunapokuwa na michakato hii, kwanza kutangulia na vikao vyetu vya maadili, kuwatizama wale wagombea wetu. Tukitoka kwenye kamati ya maadili tunakwenda kwenye kamati kuu na vikao vyetu vya halmashauri kuu ya taifa. Sasa nataka kusema kwamba mwanachama yoyote kuitwa kwenye kamati ya maadili ni jambo la kawaida tu. Almuhimu akaeleze lile ambalo atakaloambiwa kwenye hivyo vikao na atajibu tu. Likaonekana hilo jambo linastahili kuja kwetu, na sijui wewe nani kakwambia kama tunataka kumfukuza. Sasa utusaidie sisi, hizo taarifa hapa hatuna. Yeye kaitwa, hukuambiwa anataka kufukuzwa. Kama kutakuwa na jambo la kisheria la kumfukuza, basi hatua zitafuatwa, lakini zitafuatwa kwa utaratibu. Lakini ukumbuke, na hili nataka nitoe angalizo, kwa mujibu wa nafasi ya Simai, hawezi kufukuzwa na tawi, hawezi kufukuzwa na wilaya, hawezi kufukuzwa na mkoa. Uteuzi wake ulifanyika halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo, kamati za maadili za kitaifa zitakaa, kama wakihisi anakosa atachukuliwa hatua. Lakini pia kwenye CCM na hii napenda, mbona mnakimbilia kufukuzwa tu? Sisi tuna kanuni ya adhabu. Katika kanuni yetu ya adhabu, kwanza kuna onyo. Unapewa onyo kama kosa lako la kwanza, si ndio? Likitoka onyo linakuja karipio, una karipio. Ukitoka karipio kuna karipio kali. Na vyema nyinyi ni wadau wa wanasiasa, mkayajua haya, msikimbilie mtu kufukuzwa. Haya yote yatafanyika, na yeye ana haki pia ya kusikilizwa. Litakalosemwa atapewa fursa, atasikilizwa. Basi ikionekana ngazi yake impe karipio, atampa karipio, ambalo karipio sasa linakuja kwenye faili yake. Tunapokuwa next time kutoka kuwajadili, tunaangalia huyu aliwahi kupewa karipio, aliwahi kupewa onyo, lakini hatutaandika taarifa zake kwamba aliwahi kuitwa. No, kuitwa jambo la kawaida tu, unaitwa kani mimi nimekuiteni hapa.